Karibu katika simulizi na mikasa mbalimbali. Leo nawaletea kisa kizima cha kijana Patrick. Kijana Patrick anaelezea kwamba alikuwa na rafiki yake Juma wakiwa wakielekea baharini. Ghafla walipofika baharini, Patrick alimwona binti mrembo na kumfata. Alipomfuata bibi akamwambia, habari yako binti mrembo. Binti mrembo akamwambia Patrick, salama. Ndiyo sasa Patrick akamwambia naweza kujumuika na wewe. Binti mrembo alimwambia Patrick bila shida na wala usiwe na wasiwasi. Ndio Patrick kama mwanaume aliyejiita shujaa, mtoto wa mjini, akukawia na kuomba bibie namba yake. Kisha bibie alimpatia namba yake. Bibie akamwambia, ah, usijali kwa sababu mimi muda unaniacha, acha niondoke, tutaongea, utanipigia katika namba yangu niliyokupatia. Patrick anaelezea kwamba alipofika nyumbani, kitu cha kwanza alianza kumpigia bibie telefoni, lakini namba haikupita. Akampigia kwa mara ya pili, namba haikupita. Ndio alijaribu tena kwa mara ya tatu, akasikia namba inaita, akasikia sauti ya mrembo ikimuita. Akamwambia, vipi bibie, ni mimi Patrick. Ndio yule bibie akamwambia kijana Patrick, oh, ni wewe Patrick, niambie sasa shida zako. Patrick, si unajua kama mtoto wa mjini. Pale pale akaanza kumwambia bibie kuwa alimtamani, maana alimuona limoja alivutiwa na yeye. Ndiyo bibie alitabasamu mcheko mwanana na kumwambia kijana Patrick, kwa nini nyinyi wanaume mlioumbwa kwa tamaa, yaani unanitamani siku moja na wakati haunijui? Kijana Patrick hakutaka kusikia hilo, akamwambia bibie, mimi nipo razi na niko tayari kukuoa kama wewe utakubali niwe mme wako. Ndiyo yule binti akacheka tena akamwambia Patrick, relax relax, maana ndio tu ya kwanza nanifahamia na mimi nakufahamia. Kadri siku zinavyozidi kwenda ndio tutazidi kufahamiana zaidi na nitakupatia nafasi ambayo unapoitaka. Patrick alifurahi akasema wow, mashallah. Sasa palipita siku na masaa, Patrick akapiga tena simu yake kwa bibie ila kumpata. Ndio akasema acha arudi baharini angalie kama atamuona bibie basi ili waongee. Patrick amekuwa akijiandaa ili aelekee baharini kumtizama ule bibie. Ndiyo ghafla akashangaa kuona simu inampigia ya bibie na akaipokea. Maongezi yao yalikuwa haya: halo Patrick, ni mimi hapa. Sasa leo napenda tukutanane mahali ili tuzidi kuongea kile kilicho ndani ya roho yako. Patrick alishangaa na kufurahi akamwambia hata mimi pia bibie. Sasa Patrick akachukua bodaboda ili aelekee kule baharini chini ya mnazi. Alipofika akamkuta na bibie amekaa amemsubiria. Kisha akamuuliza bibie, ah, kwani nimechelewa ama vipi? Bibie akamwambia usijali kwa sababu mimi nimekaa hapa kipindi hujaamka. Patrick ile neno limemshangaza likampa wasiwasi kwa sababu alikuwa ameingia ndani ya mapenzi na huyo binti hakutaka kufananisha na kipi anachokimaanisha. Sasa Patrick anasema kwamba walipokuwa wakiongea maneno kadhaa na wakadhalika, alitokea kumwambia yule binti, mimi nipo tayari kukuoa ili niwe mme wako wa ndani. Binti alitabasamu na kumwambia okay, mimi acha niende niongee na wazazi wangu kisha mimi nitakujuza. Ndio sasa Patrick akamwambia sawa. Wakaendelea na maongezi yao mengi ya kuhusu mapenzi yao na ndoa yao. Ghafla bibi akamwambia Patrick, naona muda unaniacha, ifo nielekee nyumbani maana wazazi wangu wanatakaribia. Patrick akambania bodaboda na kuelekea nyumbani, kisha naye akarudi nyumbani. Basi usikose sehemu ya pili kutufuatilia katika ukurasa huu kwa kusubscribe na comment. Asanteni.